Kali kweli kweli, na nimeona nipige naye story kutokea huko majuu tujue mambo yanaendaje huko, maana tumesikia mambo mazuri kweli kweli. Eh bwana, mambo vipi Don Brighter?
Ewa mzuka aisee, nashukuru Mungu aisee.
Eh bwana, tunashukuru sana, tunashukuru sana na tunafurahi sana kuona leo umekuja kujumuika na sisi Msasa hapa tupige story mbili tatu tuweze kuwajuza pia Watanzania na wana East Africa kwamba kuna vipaji vingine huko. Mambo vipi lakini?
Ewa, na thanks for having me. Nashukuru sana bro. Mambo yanaenda, tunamshukuru Mungu aisee.
Eh bwana, okay. Bwana mimi kabla ya yote kwanza mimi ni mshabiki wako. Unaona, nimekuwa nikifuatilia muziki wako, nimekuwa nikisikiliza kibao ambacho kinanishika kweli kweli ni kile kinachoitwa Kelele, unaona? Nikasema
Ah,
nikasema haiwezi ikawa vizuri kama tuna vipaji kama hivi na vinafanya muziki mzuri, lazima tujaribu kuona ni jinsi gani tunaweza tukavisogeza pia nyumbani huko. Mambo yanaendaje lakini huko?
bana, huku tunapambana, tunapambana, tunaendelea kupambana.
Mm.
Unajua maisha ni kugombana, yaani unapambana mpaka ikubalike.
Kabisa kabisa, na tunaweza tukajua, mimi naweza nikasema na kufahamu, lakini watazamaji wetu kupitia Msasa wanatamani wafahamu zaidi kuhusu wewe. Tunaweza tukajua Don Brighter ni nani zaidi yani?
Don Brighter ni msanii wa Mrundi ambaye niliishi maisha yangu yote Tanzania, nilikuwa naishi Kigoma kabla sijaja majuu huku. Nilitoka huko mwaka 2009 kipindi cha Cinderella, unaona.
Ah, okay.
Nikatoka huko nikaja huku kusoma, nikaishi huku nikapata kazi, ikabidi nibane tu, lakini majina yangu ya ukweli naitwa Bright and Temper, ndio majina yangu ya ukweli kabisa halisia.
Okay. Brighton Temper.
Yes,
Ah, bwana, nadhani watu wanakusikia vizuri kabisa. Bwana, huyo ndo Don Brighter kwa jina la kazi ambalo wengi wanamfahamu. Lakini ametuambia yeye anatokea Burundi lakini amekulia Tanzania. Wote tunaamini tuko East Africa. Hii yote ni ya kwetu bwana. Naona. Ulianza lini hii kazi yako ya muziki ili mashabiki zako wapate kusikia?
kabisa. Mi nilianza kazi ya mziki zamani, lakini nilikuwa niko navifanya tu kama kwa fun, yaani nilikuwa na enjoy tu kufanya mziki. Baadaye mwaka 2017 ndo naweza sema kwamba 17, 19, mwaka 2019 ndo nimeanza rasmi kuifanya kama kazi yangu ambayo inaweza ikaniingizia kipato fulani.
Okay. Yeah.
Pengine nilikuwa naifanya tu kwa enjoy, na mtu ukiwa huku nje, labda watu ambao wanaishi huku nje wanaelewa kazi ya mziki una fight sana, kwa sababu watu wote wako busy, unaona, watu wote wako busy na maisha yao, yeah.
Yeah. Yeah. Okay. Yep. Aha, kama alivyotuambia hapo Don Brighter yeye alianza mziki mwaka 2017. Ni changamoto zipi ambazo ulizipitia wakati unaanza muziki kabla sijaja kwenye hizi ngoma? Maki natamani nizijue, lakini wacha niwaachie mashabiki wajue changamoto zipi ambazo ulipitia mpaka hivi sasa tunakufahamu kama Don Brighter.
Changamoto ambazo niliweza kupata kipindi hicho ni kwa sababu unajua ukiwa ugenini lazima kuwe ugumu sana, na kitu kingine nilikuwa kwamba kuweza kufanya ngoma hapa.
Yeah.
Mimi mwanzo nilivyoanza nilikuwa naenda studio ya wazungu hapa, naenda kurekodi, yaani mtu hata hamuongei lugha moja, wimbo unaorekodi Kiswahili huku ye mwenzio anapiga zake Kiingereza, yani ikakuwa ngumu, na huku anachaji sana, yaani mtu kwa saa ulikuwa unalipa dara 50, na huku wimbo unaufanya kwa haraka ili umalize, kwa sababu unaangalia time yako inaisha.
Yeah. Yeah. Kabisa.
So ikabidi mimi nifungue studio yangu ya ndani ili niwe na angalau na rekodi vocals zangu, niwe na rekodi masauti yangu peke yangu.
Yeah. Yeah.
So ikanisaidia, hiyo imenisaidia kwa sababu hata naweza nikaamka nisimalize wimbo, kesho kesho nikarudia, mwaka ukaisha, kitu kama hicho.
Yeah.
Na maana na enjoy hiyo process. So ndo maana ni mziki wangu ndo kuanzia hiyo kipindi ambavyo nimeanza kutumika peke yangu umeanza kupata Watu wameanza kuuelewa, umeanza kuwa mzuri, mtamu zaidi kuliko kipindi hicho kingine.
Yeah.
So challenges ni kwamba tunatumikia nje na gharama, na ukiweka pia, so sasa hivi ikabidi sasa kwanza hapo tunamaliza kwanza beat mimi uimbaji wangu situmiagi beat za wazungu, natumia beat za kikwetu kwetu, unanisoma.
Yeah.
Ndio hapo nilikuja nikakutana na watu kama kina Dapro, watu kama Kimamba, watu kama huku Warundi akina Liza Classic, watu wengi, unaona, kwa sababu napenda touch zetu, unanisoma.
Kabisa. Yeah. Yeah. Kabisa kabisa. Kabisa.
Yeah.
Na hiyo ni kitu kizuri kupenda kitu cha nyumbani. Unajua wengi wakitoka Afrika wakienda nje basi na maisha yanabadilika kabisa. Lakini kuona mtu anapenda kitu cha nyumbani na bado anaamua kabisa afungue studio nyumbani ili aendelee kushibisha muziki wa nyumbani, tunakubali sana. Na sisi kama Msasa lazima tuhakikishe tunasukuma kwa nguvu zote, manake ndo wasanii wetu hawa wa nyumbani. Kabla sijaenda kwenye swala kubwa ambalo mimi nikasema leo sikubali bwana, lazima nipite kokote kule mpaka nimpate Don Brighter. Najua ni kubwa sana, lakini wacha nijaribu kukuuliza kuhusu ngoma zako, yani hapa namaanisha nyimbo zako, ili kabla tujaenda kwenye hicho kitu kikubwa kisije kikafunika ngoma kwanza, watu wajue. Mimi nimejaribu kupita kwenye kurasa zako za YouTube, ni mshabiki wako pia. Nimekutana na ngoma ambayo inafanya vizuri kabisa, ni Profile. Ngoma ina zaidi ya watazamaji 154,000. Bwana, hii ngoma siri yake ni nini? Ni ndani ya miezi 6 na tunaona kabisa hata hapa nyumbani wasanii wengine kupata namba kama hizi ni ngumu. Siri kubwa ni nini?
Nafikiri kwamba siri kubwa ilikuwa ni kwamba wimbo na melody ambayo tulioitumia na msanii ambao nimekuja kuimba naye anaheshimika nyumbani kwao. So nilichokifanya ni chemistry ambayo tulioitumia katika uimbaji wetu wa kukutana mimi na yeye na masauti jinsi alivyoingiliana. I think ni mziki mzuri, na kingine pia na video yenyewe, video inaonesha uhondo wa nyumbani. Unaona uzuri, unaona maji, unaona miti, nini.
Yeah.
Hiyo hapo ndo nyumbani, asikudanganye mtu.
Kabisa kabisa.
Maana hiyo ndio kitu ambacho nasema kwamba wimbo umeweza kujipatia nafasi yake kwa sababu ya jinsi maandalizi yenyewe. Hata kama yeye alifanyia kwao Rwanda, lakini mimi nilienda nikafanyia Burundi kwa sababu ya COVID, vitu vilikuwa vigumu kimtindo.
Kabisa kabisa, na COVID ilitisha kwa kweli. Tumeona kabisa pia na ngoma yako ina mwezi mmoja ina watazamaji 15,000. Pia hii ni namba kubwa sana ukilinganisha na ni msanii ambaye unafanya muziki wa East Africa lakini unaishi nje. Mapokezi haya unayachukuliaje na unajipanga vipi kuhakikisha unazidi kupata namba nyingi kwenye mitandao?
I say, naweza sema kwamba unajua mtoto anavyokuwa anajifunza kutembea mpaka anakuja anakimbia. Kiukweli mimi dream yangu ni kuweza kufika ambapo wenzetu wamefika, unaona. Na katika lengo hilo ni moja ya kupush push na kuweza kufanya collaboration na wasanii ambao wana uwezo zaidi yangu ili kuweza kunisaidia kupush hiyo career yangu, kwa sababu kiukweli na mimi nina talent, I do have a talent na najua hilo, and kitu ambacho sipendi talent yangu ikufe bure, unaona.
Yeah. Yeah, kabisa.
So na push kwa hali na mali, na I think I'm growing. Nikianzia ambapo nilivyoanza mpaka hivi nimetoa album ambayo ni ya kabisa, naweza sema ya kwanza.
Yeah.
Ukisikiza nyimbo ambazo zilizomo utasema kwa huyu jamaa kuanzia alikotoka anasema anakoelekea anapaona.
Kabisa.
So my plan is kukua, na hii kuona mashabiki wanafuatilia kazi zangu inanipa nguvu ya kuweza kuendelea, unaona, na inanipa nguvu ya kuweza kusonga mbele na kujituma zaidi, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama kujituma zaidi ambapo ulipo.
Kabisa kabisa.
Usije ukasettle kimaisha, hauwezi ukasettle, you have to keep fighting, you have to keep fighting.
Kabisa. Kabisa.
Unapanda levels, ni kama ngazi tu, tunapanda ngazi ya kwanza, ya pili, ya tatu, kisha fika juu kutapata inakuwa climax, inakuwa upande mwingine huku inashuka.
Kabisa kabisa.
So labda angalau tupite tufike kule juu, tusije tukashukia ambapo hakuna njia ya kushuka, unanisoma?
Kabisa. Kabisa kabisa. Bwana, mimi nakubali sana na kiukweli, katika wasanii ambao pia nimeweza kupata nafasi ya kuongea nao na wana mwelekeo mzuri na hata maongezi yao pia ni mazuri sana, basi siwezi kumwacha Don Brighter. E bana, sasa nataka nije kwenye lile swala ambalo nadhani wana East Africa litawafurahisha sana, lakini pia mashabiki zako na watu ambao wamekuwa wakikusupport kwa muda mrefu wangependa kusikia kutoka kwako, na lakini pia we mwenyewe tusikie kutoka kwako kabla ya hao watu hawajapata nafasi ya kusikia mazuri kutoka kwako. Hem, tuambie ushindi ule mnono wa gari lile bwana, maana tuliona Don Brighter bwana kashinda gari, tukasema lazima tumtafute, maana yake kuna vijana wengine wanafanya muziki huku East Africa na tunaamini kabisa ufanyaji wao wa muziki wanategemea nguvu kutoka kwenu nyinyi pia.
Kabisa.
Hem, tuambie ile zawadi ilikuwaje kuwaje na mpaka ikafikia ukashinda ile gari.
Kiukweli bro, mpaka saa hii naiendesha, lakini sijaamini kwamba ni kweli mi ndo nimeshinda gari. Unajua bro, tuna magari, watu wana magari, lakini mwanangu nikwambie, hata ingekuwa beskeli ikitoka katika kazi ka mikono yako, inatoka katika kazi unaoifanya ambao watu wengine wanaweza kuwa wanadharau, kwa sababu unajua huu mziki ni mrefu sana, na hii career ni kitu ambacho kimeanza zamani, so inafika kipindi unakata tamaa, unanisoma, lakini ikijitokeza kuna kitu kama hiki, basi nguvu zinatoka ku zero zinapanda 100, yaani unapandisha nguvu kabisa kusema kwamba kesho kesho kutwa nisije nikaonekana kama watu yani nilikuwa sifai, unanisoma.
Yeah, kabisa kabisa kabisa. Yeah, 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 kabisa. Yeah, kabisa kabisa.
So una zaidi. Kiukweli haya mambo yalianza kama mchezo mchezo kwangu, angalau mimi nilimwandikia, nilionana na mkuu wa Dikobu, hii kampuni inaitwa Dikobu.
Yeah. Okay.
Ni ya I think ni ya Warundi tu peke yake. Wakaniita akaniambia tuko tunaandaa mashindano, are you ready?
Yeah.
Nasema mashindano, mi mbona nasikiaga mashindano mengine unakuta oh, unaambiwa mashindano haya wanakupatia ka trophy, hiyo trophy hata 500 hamna.
Yeah.
Sasa au mashindano yanakuwa kwenye state nyingine. Naambia bro, mi nije nipoteze nauli yangu 800, $800 niende kwa mashindano ambayo vitu kama nirudi nyumbani nalia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Akasema we kama unajiamini weji na kwa sababu hivi vya gari kusema wetu watatoa gari vimekuja kuja mwishoni, ambapo mi sikuwa nategemea, kwa mimi nilikuwa nategemea angalau labda watatoa kama buku ama buku mbili.
Kabisa kabisa. Mm.
Kiukweli mimi nikakaa najiandaa, lakini kwa sababu ilikuwa ina mashindano yanakuwa kwenye state nyingine, pia vilikuwa vigumu maandalizi yangu, kwa sababu mimi nilifly Saturday, hiyo hiyo Saturday jioni ndo mashindano yalivyo,
Mm. Yeah. Okay.
na huko sijui kama sikuwa najua kama nina mafenzi huko. Mimi nilikuwa najua, unajua hapa watu wako busy, na kiukweli nilivyofika pale nikawa naona watu, nasikia huyu ndo Don Brighter, huyu ndo Don Brighter, huyu ndo alifanya na Kidumu, alifanya na Social Mula, huyu ndo.
Okay. Mm. Yeah, yeah. Yeah.
Mimi nikakaa nasema wote mimi mbona siwafahamu hawa?
Yeah, yeah, yeah.
Lakini kipindi cha mashindano nikajitahidi kwa kidogo changu ambacho nilicho nacho,
Yeah.
watu wakaperform. Mimi nimebahatika kuwa mwimbaji wa mwisho wa kuperform.
Samahani kidogo. Okay.
Kwanza mashindano yalianzia online ambapo mtu alikuwa ananunua, unalipa, ina maana nani vote moja ulikuwa unalipia $2, ina maana haikuwa una vote kwa free kama vile tunatumia tuma namba kwa Tigo vitu kama sasa, kwa na vote online.
Oh, okay. Kwa kulikuwa kuna malipo ambayo unapopiga kula lazima kuna malipo Okay.
So mi nilikuwa wa pili katika hayo ya online, nikakuwa nani mshindi wa pili. Kwa hiyo lakini sasa hiyo ilikuwa kwa 20%, na maana ilikuwa 20% kwa vyote vote.
Mm. Yeah.
Zingine 20% ilikuwa kwa wimbo wako ambao na message ambao ulioituma, alafu 50% ikakuwa kwa performance yako, jinsi muonekano wako, jinsi una perform, jinsi una engage crowd na jinsi unaongea, kwa sababu haiko thinking, hakuwa ile unaimba na mdomo au match, unafaa kumatch na wimbo wako.
Yeah. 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 Kabisa kabisa.
So nikajibana kidogo, nikanywa maji, unajua kwa sababu huko sehemu ambapo haupaelewi, nikajaribu kuzima hiyo pazia kichwani ili niweze kufocus na kazi yangu.
Eh, yeah, kabisa.
Nikaenda pale nikaimba wimbo wangu wa kwanza unaitwa Ubumwe, katika lugha ya Kirundi unamaanisha umoja.
Mm.
Okay.
Ndo ubumwe inamaanisha umoja. Ndo hiyo wimbo nikaimba, na nikaimba wimbo wa pili ambao ulikuwa unaitwa Wavurugaji, Abatovi, niliimba na Kidumu. So nilivyoimba hizo nyimbo bro, I felt the love kipindi ambapo nilikuwa naangalia watu nasema da, kumbe wanangu wana kweli, wanapenda kweli zangu.
Okay. Yeah.
Unaona watu, unaenda sehemu ambapo haujawahi kufika, unasikia watu wanaimba.
Kabisa. Yeah.
So I was really happy. Lakini sasa kipindi nakuja kipindi cha kuita watu ambao, kwa sababu kila mwimbaji alienda amejiandaa.
Mm.
Kuna jamaa anaitwa Eme, alienda na bendi kabisa, alipigiwa live.
Yeah. Okay.
Akasema hapa sasa inakufa, hapa nakufa mimi. Hii, mtu anakuja na live band bro.
Kabisa, hiyo ni noma sana.
Sasa lakini kiukweli I did my part, and sidhani kwamba katika watu wote ambao walikuwa pale kuna mtu anaweza sema kwamba sistahili, sikustahili kuwini hiyo.
Mm. Kabisa, kabisa, kabisa.
Kwa sababu mimi hata kama ilikuwa ngumu, hata kama ilikuwa performance na nini na nini na nini, mimi najiamini bro.
Yeah. Kabisa.
Sijabahatika tu kupata hiyo chance ya kushine sana, lakini mimi najiamini kweli.
Yeah.
Mimi najiamini katika kazi yangu, najiamini kabisa. Na lakini ambapo
Kabisa kabisa, na mpaka hapo hakuna, wanasemaga hakuna mafanikio bila kujiamini, na huo ushindi ni ishara tosha kwa kile ambacho unakiamini ni kiko sahihi kabisa, na ni vizuri kwa kipigania kwa sababu tayari una njia nzuri. Ehe, tuendelee.
so ndo wakatuita, wakaita, wakaanzia wa mwisho, wakaanza wa mwisho ambao wawili hawakuweza kufika kwenye finali.
Yeah.
I think ni wawili, wawili hawakufika finali.
Okay.
So watatu hawakufika finali.
Okay.
Sita ndo walifika finali. Wakaanza wa sita. Sikawa wanamuita dogo fulani. Akasema da.
Yeah.
Waka saba. I mean wa sita, watano, wakapanda wanne.
Yeah.
Sasa wakasema watatu, watatu, wakamsema da. Huyo watatu ndo yule aliyepiga nani, aliyeleta nani live band.
Leta bendi. Okay. Okay.
Akasema wewe amekuwa watatu. Hapa vidole bro, vidole vinacheza kama vile niko kama vile huku nyuma niko na hewa naungua. Yaani vidole vinacheza kwa sababu ya oga.
Yeah, kabisa.
Tunasema mimi hapa tunabaki na legend.
Kabisa.
Yaani tunabaki watu wawili, mimi na Nziza Desire.
Oh, yeah.
Huyu Nziza Desire ni legend kabisa. Nikisema legend, hakuna mtu ambao yuko umri wangu.
Oh, yeah. Nadhani namfahamu huyo. Kuna kipindi nilipata nafasi ya kwenda Burundi, ni mkongwe, nilipata nafasi ya, nilimsikia kwa upande ule kule ni mkubwa sana.
Sana.
Nadhani pia ni kaka, navyofahamu ni kama kaka wa Dr.
Mimi nikasema hapa sasa tunabaki.
Cloud. Okay.
Ni mdogo wake na Dr. House, yeah.
Okay.
Nikasema hapa sasa hii ngumu sasa. Hapa tunabaki hawa wawili.
Wawili, yeah.
Wanachagua ni huyu mmoja katika hao ambaye ataibukana na gari ya elfu ya 35,000 ya US dollar, sawa sawa na milioni 70 za Tanzania.
Kabisa. Kabisa. Ya, hiyo ni kitu kikubwa sana. Milioni 70 ni hela nyingi sana.
Mimi nikasema hapo moyo bro, moyo unadunda kama vile kadenesi mpira.
Kabisa, kabisa. Kabisa.
Lakini wakaja wakasema wa kwanza, mpaka wao wakawa wanaogopa kusema.
Mm.
Nasema si mseme tu.
Eh.
Wakakaa, wakakaa. Unaona ile MC anafaa kufanya kitu nani event inakuwa fun. Anasema au tuseme tu wawili.
Kabisa, kabisa.
Wakasema sema wa kwanza, akasema wa kwanza nao mwanze kuhesabu 1 2 3, kisha nasema akahesabu.
Eh.
Bro, alivyokuja akasema Don, hapo hapo akili yangu ikaruka bro. Nikasema we,
Kabisa, kabisa. Kabisa, kabisa.
Unajua kitu ambacho watu hawaelewi, sio kwamba mimi nilifurahi sana, I mean, sio kwamba niliruka kwa sababu ya kuwini gari.
Yeah. Yeah.
Hapana. Unajua niruka kwa sababu nakumbuka historia yangu ya muziki, wapi nilitoka na wapi nimefika.
Kabisa, kabisa. Kabisa.
Na ukiona mtu anakushukuru kwa kitu unachokifanya bro, it's a blessing.
Yeah.
Unaona, it's a definite blessing.
Kabisa, kabisa, kabisa. Yeah.
Na hata nimesema kwamba eti mtu unampatia trophy kanani hakuna kitu, na hata ukipata hiyo trophy hakuna kitu, it still means something in a career.
Kabisa. Kabisa, kabisa.
Sasa uwadi hizo sasa hizo milioni 70 bro, hata kama awe nani, hata kama angekuwa ni tajiri gani,
Ni pesa.
Yeah.
Hautaumia bro. It's a blessing.
Kabisa kabisa. Kabisa.
Yeah, ndio hivyo mambo yameenda.
Na pia hata ukiangalia katika ushindani, ni kitu ambacho kwanza ukiachana tu kwamba labda ni gari, mfano kama ulitoa mfano hata kama ingekuwa ni baskeli, unajua kuonyesha kipaji chako, yani kipaji chako ndo kimekufanya wewe ushinde hiyo gari. Kwa hiyo hiyo ni hongera sana, na sisi tunakupa hongera sana na tunafurahia kuona umeshinda, na lazima tuhakikishe watu wanafahamu uwezo wa kipaji chako.
Bana,
Maana yake tunahitaji watu kama nyinyi ili kuweza kuisogeza East Africa kwenda sehemu nyingine.
kabisa.
Bwana, mimi tunafurahi sana sana sana, na natumai kabisa watu watakuwa wamefurahia kweli kweli kukusikia. Kabla hatujafika tamati, huyo ndo Don Brighter niko naye hapa, na ningependa labda kitu gani ambacho ungependa kuwaambia watu ambao walikuwa katika ushindani ule, yani mlikuwa mnashindana nao wale ambao wasanii wenzako, una kitu gani cha kuwaambia?
Kiukweli kitu ambacho naweza kuambia ni kwamba unajua wanashindana watu wawili, si ndio?
Yeah.
Na anatoka mmoja, lakini kiukweli ukishafika pale katika ile jukwaa, ukishafika pale mbele pale, we ni mshindi kwa sababu you gave all, umewapatia watu vile ambavyo wewe unavyo.
Yeah. Kabisa. Yeah. Kabisa. Yeah.
Kama havikutosha, basi hiyo iwe challenge yako, iwe challenge kwako kuweza kupanda zaidi. Na maana usikate tamaa, kwa sababu mimi ningekuwa mtu wa kukata tamaa hiyo miaka yote bro, ningekuwa nimeshaacha muziki, kwa sababu nimeinvest sana katika hii kazi.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Unanisoma?
Kabisa.
Nimefanya ngoma, nimekuja Bongo nikafanya ngoma na Embalulu, nimefanya ngoma na Mr Blue, nimefanya ngoma huku Nairobi, huku kote ni kupambana bro, unapambania haki yako, unapambania kile unacho.
Yeah. Ni kupambana ya kabisa, kabisa, kabisa.
Na maana kama wakushinda wasikate tamaa bro, iwe challenge kwao kujipush zaidi, kesho kesho kutwa nao wawe washindi.
Kabisa.
That's all matters.
Kabisa.
Na kingine ni kwamba tuendelee kusapotiana, tuendelee kusapotiana kwa sababu at the end of the day hata kama nimewin, ni win ya diaspora music.
Kabisa. Yeah. Yeah.
Kiukweli ni win ya diaspora music kwa sababu haijawahi kutokea, narudia, haijawahi kutokea Diaspora Music Award mtu unaenda nyumbani na gari kama hilo, haijawahi kutokea
Kabisa, kabisa, kabisa. Kabisa. Na gari. Bwana, pia sisi tunapenda kuwashukuru watu wote ambao walijitokeza kukupigia kura, kwani wameonyesha ni jinsi gani pia wanathamini mchango wa wanamuziki ambao wanaishi nje.
kabisa
Unajua kuishi huko changamoto ni nyingi tofauti na huku, lakini kuona wanajitolea na wako pale kwa ajili ya kupambania vipaji vya wengine ni jambo kubwa sana. Tunawashukuru sana na tunapenda waendeleze na vitu kama hivyo ili kesho tuwaone wakina Don Brighter wengine, lakini pia tuone Don Brighter anakuwa kiongozi na kuhakikisha wale wadogo ambao wanakuja kwenye muziki basi wanapata nafasi na wenyewe kufanya mambo makubwa kama wewe.
kabisa,
Ni kitu gani labda ungependa kuwaambia mashabiki zako kwa ujumla kwenye muziki wako kabla hatujafikia mwisho, ili kitu gani ambacho ungependa kuambia mashabiki kwa ujumla?
kweli. Kiukweli ni kwamba napenda waendelee kunisupport bro. Hii ni mwanzo and mi bado mchanga sana sana sana, kwa sababu nikiangalia safari yangu hii sioni kwamba hapa ndo mwisho nije niseme kwamba nimemaliza.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Hapana, mimi nina dreams kubwa sana.
Kabisa.
I wish hata hiyo dreams inakuwa reality kesho.
Yeah, kabisa.
So napenda watu waendelee kunifuatilia.
Kabisa kabisa.
Jina langu ni Don Brighter, sehemu yoyote ile kama YouTube, Instagram na nini.
Yeah.
Lakini pia nimetoa albamu yangu inaitwa Kings and Queens.
Kabisa kabisa.
Hiyo albamu inaitwa Kings and Queens. I swear to God, mtu atakayesikia hiyo album ataona kweli jamaa nimejipush.
Kabisa.
Humo kwenye hiyo albamu kuna korabo kama 6 na nchi tofauti.
Kabisa kabisa.
Tanzania kuna Mr Blue,
Yeah.
kuna ambaye imefanywa pia na producer wa hapo hapo nani, Kimamba.
Okay.
Kenya kuna Kelechi Africana, nani, na pia kuna Kidumu. Burundi kuna Fizo, Rwanda huko kuna Social Mula, na huku Marekani kuna jamaa anaitwa Jackson.
Wow. Kabisa.
Kiukweli ni nyimbo 11.
But I really believe that mtu atakayesikiliza hizo nyimbo ataona kweli kwamba najipushi, na waendelee kunisupport tu.
Kabisa kabisa.
Nyimbo ziko kwenye platform almost zote isipokuwa YouTube. Sijaziweka YouTube kwa sababu natarajia kuachia video moja moja, na ndo lengo langu.
Okay.
But mziki uko kwenye Spotify, Apple Music, kwenye Boomplay, na maana watu waende wa enjoy mziki inaitwa Kings and Queens by Don Brighter.
Okay. Kabisa kabisa. Na sisi Msasa Media tutahakikisha tunaendelea kuwajuza watu kuhakikisha wanaifuatilia album hiyo. E bwana, tunashukuru sana Don Brighter, tumefurahi sana, tumeweza kushare mawili matatu na wewe, na kwa lolote lile ambalo basi litakuwa linaendelea basi tutakujuza kutoka hapa Msasa, kutoka kwa mashabiki zako. Lakini pia tunafurahia sana kuona umechukua muda wako na kupiga story na sisi, ni jambo kubwa sana sana. Lakini namalizia kwa kukwambia hongera sana sana. Nataka nikuulize swali la mwisho la kizushi hapa. E bwana, ni msanii gani ambaye ukiambiwa saizi ufanye naye collab East Africa, yani hautojiuliza maswali mawili, itakuwa ni moja kwa moja kwenda kufanya naye collab?
Kiukweli kwa sasa hivi msanii ambao ni Marioo.
Marioo. Okay, basi Marioo, ujumbe huo bwana. Don Brighter ndo huyu hapa, msanii ambaye anafanya vizuri, lakini pia ni mshindi wa gari. Kwa hiyo ni nafasi kubwa kwako pia wewe Marioo kukutana naye, kwani mkifanya kazi ni nafasi nzuri, ni msanii mkubwa huko diaspora. E bwana, tunashukuru sana Don Brighter. Ehe, watu wanakupataje kupitia kwenye mitandao yako ya kijamii?
Ni hilo jina hilo hilo sehemu zote, ni Don Brighter, Don Brighther.
Don Brighter. Okay, bwana, huyo ndo Don Brighter. Bwana, si wacha tukukimbie kidogo bwana. Tunashukuru sana na tumepata faraja kweli kweli kupata maneno mazuri kutoka kwako, na mashabiki zako naamini watakuwa wamefurahi, na wale ambao watakuwa wamepata nafasi ya kukufahamu leo, basi na wao pia watakuwa wameenjoy story hii. Ehe, na sisi tutawasogezea gari hilo waweze kulitazama, na wale wanaotamani basi wapambane ili waweze kulipata. Asante sana Don Brighter, acha nikutakie wakati mwema.
Yeah, nashukuru sana.
Sijui unataka uambie nini neno lako la mwisho kabla tujamaliza?
Ni kuwashukuru sana nyie ambao mmeweza kuchukua time yenu kuweza kunihoji. Nashukuru sana kazi mnazozifanya bro, mna support sana industry and ndo kitu ambacho kikubwa sana.
Yeah. Kabisa.
Kiukweli only few of you guys that mna worried about mziki ambao unatokea nje, so nashukuru sana kwa hilo na tutaendelea kuongea zaidi.
Kabisa kabisa. Na sisi tunashukuru sana, tunashukuru sana.
Nashukuru sana.
Hiyo ni kazi yetu, basi lazima tuifanye vizuri kuhakikisha tunawafikishia ujumbe watu. Asante sana Don Brighter, tutachekiana tena wakati mwingine yatakapotokea mambo mengine. Haya, poa poa.
Sawa sawa, poa poa. Haya.